Waambaji mwanaspoti na karibu kwenye habari za spoti. Jina langu ni Kamau Waithaka. Bingwa mara mbili wa Olimpiki Faith Kipyegon amesema rekodi tatu za dunia alizovunja mwaka huu zitachochea hamu yake ya kusaka taji la tatu la dunia la mbio za mita 1500 mjini Budapest, Hungary mwezi ujao. Katika mahojiano hiyo jana, Kipyegon alisema sasa anaangazia kuhifadhi taji la mita 1500 pamoja na kupiga hatua kwenye taji la mita 5000 mjini Budapest. Na ni rasmi sasa AFC Leopards wameteua benchi jipya. Katika uteuzi huo, Tom Juma atakuwa kocha mkuu kufuatia kuondoka kwa Patrick Aussems. Juma amekuwa kambini mwa Chui tangu mwaka wa 2017 na amewahi kuwa kaimu kocha mshikilizi wakati Aussems alikuwa nje ya taifa. Aidha, mchezaji wa zamani Fred Ambani ameteuliwa kuwa kocha msaidizi. Na tukisonga mbele, shirikisho la soka duniani FIFA limetoa kima cha dola milioni 4.5 ili kuendeleza kituo cha kiufundi katika kaunti ya Machakos. Akiongea jana, mwenyekiti wa shirikisho la soka humu nchini Kenya FKF Nick Mwendwa alisema serikali ya kaunti ya Machakos imekubali kukondisha sehemu ya ardhi kwa miaka 30 ijayo kwa ujenzi huo. Aidha, Mwendwa alifichua kuwa kituo hicho kitakuwa na viwanja vitatu vya viwango vya FIFA kikijumuisha ofisi, vifaa vya malazi na vituo vya mazoezi.
Machakos is not far from the airport. The infrastructure now is super fantastic. It will be 30 minutes today to be here from Nairobi. The willingness. Najua unaweza kupiga simu kasema tunataka shamba, lakini kaambua kuja next year. We didn't have next year. We had now.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti alikaribisha wazo hilo na kulitaja kuwa hatua ifaayo.
This project will benefit our county in various ways, including youth football development. Youth will get a chance to showcase their talents, capacity building, high quality training will be offered for upcoming coaches and referees, among other football officials. And if you know, the three best in Kenya are from Machakos.
Na kwenye tetesi za uhamisho ni kuwa mchezaji wa kimataifa wa Kenya Joseph Okumu amejiunga na klabu ya Reims ya ligi kuu ya Ufaransa maarufu Ligi A akitokea klabu ya Gent ya Ubelgiji. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 amesaini mkataba wa miaka 5 na timu hiyo ya Ufaransa. Okumu sasa anakuwa mmoja wa wanasoka wachache wa Kenya wanaocheza ligi tano bora barani Ulaya. Kutoka kwa meza ya spoti tunamtakia kila laheri. Na winga wa Ivory Coast Wilfried Zaha amejiunga na Galatasaray ya Uturuki baada ya kumalizika kwa mkataba wake na Crystal Palace. Zaha mwenye umri wa miaka 30 ametia saini mkataba wa miaka 3. Kwingineko, Borussia Dortmund wanaendelea kuimarisha safu yao ya kiungo cha kati baada ya kumsajili Marcel Sabitzer kutoka Bayern Munchen. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Austria amekamilisha uhamisho wa kwenda Dortmund kwa mkataba wa kudumu na ametia saini mkataba wa miaka 4 huko Signal Iduna Park. Naam, taifa la Colombia liliwanyuka Korea Kusini magoli 2-0 katika michuano ya kombe la dunia la wanawake linaloendelea. Kwenye matokeo mengine ni kuwa wenyeji New Zealand wamelazwa goli 1-0 na taifa la Ufilipi muda mchache uliopita. Kwa sasa taifa la Switzerland linamenyana na taifa la Norway. Na mwisho ni habari za kusikitisha ambapo kiungo wa zamani wa Sheffield Wednesday na Nottingham Forest Chris Bart Williams amefariki dunia. Bart Williams ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 49 na Mola ailaze roho yake mahala pema penye wema. Naam, kufikia hapo sina budi ila kulikunja jamvi la spoti hadi wakati mwingine. Zidi kutegea Wingu Radio upate kufahamu zaidi. Jina langu ni Kamau Waithaka.